Mzee, samani, mbona mmekaa hapa peke yenu?
Tumekuja muda mrefu hapa kufata huduma za mahakama, lakini mpaka dakika hatujapata huduma yoyote.
No, poleni sana. Huduma zetu za mahakama kwa sasa zimehamia katika majengo yetu mapya.
Majengo mapya?
Ndiyo, jengo moja liko pale kaskazini, la pili liko Binguni, Kisakasaka na Mazizini. Hivyo unaweza kutumia jengo lolote ambalo liko karibu yako. Mnaweza kwenda. Karibuni.
Zamani majengo ya mahakama yalikuwa chakavu ambayo hayakutoa nafasi ya kutolewa huduma za mahakama kwa ufanisi, kwani ofisi zilikuwa chache, watoa huduma walikuwa wanajibana na wananchi walilazimika kusafiri kwa umbali mrefu kufata huduma, na wakifika mahakamani hupoteza muda mwingi kutokana na huduma kutolewa kwa kuchelewa. Lakini sasa hatua hii ya ujenzi wa miundombinu ya majengo mapya, sekta ya mahakama itapiga hatua kubwa kwa kuimarisha huduma zake kwa wananchi, kwani majengo haya ya kisasa yana nafasi na mazingira bora ya utoaji wa huduma zote za kimahakama, zikiwemo huduma za teknolojia ya kidigitali na uendeshaji wa mashauri mahakamani.
Waswahili wanasema usione vyaelea jua vimeundwa. Na ukiona majengo ya mahakama mazuri na yanapendeza, basi jua kwamba serikali imejenga. Majengo haya yatazinduliwa rasmi siku ya Jumatatu ya tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka huu wa 2025 pale katika mahakama ya mkoa wa Mjini Magharibi iliyoko Mazizini. Mgeni rasmi katika hafla hiyo anatarajiwa kuwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Daktari Hussein Ali Mwinyi. Wananchi wote tuwe tumehudhuria katika viwanja vya mahakama ya mkoa wa Mjini Magharibi pale Mazizini kuanzia saa 2 kamili, tuwe tumefika, tumejaza uwanja kwa ajili ya kushereheka hewe hewe, nderemo na vifijo katika kuyapokea majengo yetu haya mapya.
Kauli mbiu: uadilifu, uweledi na uwajibikaji.